Rais John Magufuli amefuta safari zote za nje ya nchi za watumishi wa umma kuanzia leo hadi hapo atakapolitolea suala hilo maamuzi mengine, na kueleza kuwa shughuli zote zinazotakiwa kufanywa nje ya nchi zifanywe na kusimamiwa na mabalozi wa Tanzania wanaowakilisha nchi huko nje. Rais Magufuli amesema kuwa pengine patokee jambo la dharura sana, lakini hata hilo lazima kibali kitolewe na rais au katibu mkuu kiongozi. Amebainisha hayo leo alipokutana na baadhi ya watendaji wa ngazi za juu serikalini na kumtaka kamishna wa mamlaka ya mapato nchini TRA Rished Bade kusimamia kwa makini zoezi la ukusanyaji wa mapato, ambapo mkutano huo umefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuwahusisha makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, gavana wa Benki Kuu na kamishna mkuu wa mamlaka mapato nchini TRA. Lengo la mkutano huo ilikuwa ni kutoa uelekeo wa serikali anayoitaka mara baada ya kuapishwa. Katika kikao hicho, rais ameelekeza mambo kadhaa ambayo watendaji hao wanapaswa kuyasimamia, kuyawekea mikakati na kuyapanga vizuri ili atakapoteua baraza lake la mawaziri mambo hayo yawe tayari ili mawaziri watakaoteuliwa waweze kuyasimamia bila kukosa. Miongoni mwa mambo hayo muhimu ni pamoja na kuanzia mwezi Januari mwakani wanafunzi wote wanaoanza shule watasoma bure.